Hali gani mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni Jumanne nyingine tena tulivu kabisa ambayo tunakutana katika kipindi chetu pendwa cha maisha na muziki. Na siku hii ya leo tumefika hapa parokia teule ya Mtakatifu Agnes kukutana na paroko wa parokia hii ambaye tofauti na wito wa upadri ambao amejaliwa, lakini pia amejaliwa vipaji mbalimbali ambavyo anaendelea kuvitumia ili aendelee kupata neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Na siku hii ya leo atatushirikisha vipaji vyake hivyo, na tutakwenda kujua ni kipaji kipi na kipi anacho tofauti na kipaji cha muziki ambacho ndicho kilichotufanya siku hii ya leo kufika katika parokia hii kufanya naye mazungumzo haya. Nikualike uweze kuungana mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili tuweze kusikia kwa undani kabisa safari ya maisha ya muziki ya paroko huyu wa parokia teule ya Mtakatifu Agnes ilianzia wapi na mpaka sasa anafanya kitu gani. Mimi ni Peter Kisoke, endelea kusalia pamoja nami mpaka mwisho wa kipindi chetu. Father, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima.
Salama kabisa.
Labda kabla tujaendelea na kipindi chetu tufungulie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya afya na nguvu, kwa zawadi ya miito mbalimbali katika kanisa. Tunakushukuru pia kwa zawadi ya karama mbalimbali kwa watumishi wako. Tunaomba tusimamie katika mazungumzo yetu haya, yawe kwa ajili ya kuendeleza uinjilishaji na kukuza karama za wengine pia. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Baba, tunakushukuru. Pasi na kupoteza wakati, kabla tujaingia kujua safari yako ya maisha ya kimuziki ilianzia wapi, tupate kufahamu huyu Padri Soko ni nani, amezaliwa wapi, na tujue sasa ilikuwaje akaingia katika maisha haya ya muziki, na kama kuna vipaji vingine tofauti na muziki ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia, tushirikishe pia.
Kwa majina kama ambavyo ndugu mtangazaji amenitambulisha, ni Padri Benedict Alex Soko, padri wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Ni mzaliwa wa Morogoro na nilipata wito nikiwa katika jimbo hili la Morogoro, parokia ya Kigurunyembe. Ndiko huko parokia yangu ya nyumbani. Nilianza kusikia sauti ya wito huko, na basi nikaendelea kukua kwa namna hiyo, nikilelewa na wazazi na walezi mbalimbali pamoja na mapadri walionisaidia mpaka nikafikia daraja hii ya upadri. Na katika maisha yangu basi Mwenyezi Mungu pia amenijalia karama hiyo ya mziki ambayo tangu utotoni nimekuwa nikishiriki katika mambo ya kimziki, lakini pia ni mwana michezo katika soka au mpira wa miguu na volleyball pia na michezo mingine. Kwa kweli nashiriki michezo mingi kwa kuwa napenda pia. Basi na karama nyingine nyingi ambazo Mungu amenijalia, namshukuru sana kwa hiyo.
Hongera baba kwa karama hizo ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia. Sina shaka unazitumia vyema kabisa kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli navitumia vizuri, navitumia vizuri sana.
Ndiyo.
Ndiyo.
Sasa tupate kufahamu baba, safari yako ya maisha ya muziki ilianzia wapi na nini ambacho kilikuvutia kuingia kwenye safari hiyo ya maisha hayo ya kimuziki?
Safari yangu ya maisha ya muziki imeanza muda mrefu. Ilichochewa zaidi tuseme na familia.
Ndiyo.
Kwa sababu tangu mwanzo, tangu nakuwa nakuta wazazi wangu, ndugu zangu, yani wa familia, wanaimba. Kwa hiyo na mimi nikaingia huko katika uimbaji, na kutokea hapo sasa ndipo ambapo karama hii ikaendelea kuchochewa ndani mwangu. Kwa hiyo nilianza kama uimbaji tu wa kawaida kanisani, lakini baadaye sasa hatua kwa hatua nikajiboresha zaidi na zaidi kwa msaada wa walimu na vitabu na namna hizo. Ndio.
Tunafahamu kwamba katika kwaya kuna wanakwaya wengi tu ambao sio walimu, hawafahamu chochote inawezekana kuhusu masuala ya kimuziki.
Ndio.
Sasa wewe baada ya kuingia kwenye Kwaya, kuanza kujihusisha na masuala ya kwaya. Nini ambacho kikakuvutia sasa na mimi nijifunze nota angalau niwe baadaye niwe mwalimu au nipate tu idea ya muziki?
Kwanza kabisa nikiwa shule ya msingi, pamoja na kuimba kwaya kanisani, walau shule yetu ilibahatika kuwa na somo la muziki, kwa sababu ni shule iliyokuwa pembezoni mwa chuo cha ualimu, wanaita shule za mazoezi. Kwa hiyo pia walimu walikuwa wanakuja pale kutufundisha. Kumbe ile kutufundisha darasani ikaamsha hamu ile ya kuendelea kujifunza kufahamu zaidi mambo ya muziki. Kwa hiyo nikaona kwa kuwa nimeshaanza shule ya msingi hivi, basi nifanye mwendelezo pia ili kusaidia wengine. Ndio.
Shule ya msingi ulipata mafanikio makubwa shule ya msingi baada ya kuanza kujifunza muziki. Yaani baada ya kuanza kupata yale mafunzo ukiwa pale primary, yalitosha kukufikisha katika level ambayo unaweza kuwatumikia wengine kama mwalimu?
Ndio. Kwa mafunzo yale haikutosha, kwa sababu wakati mwingine unajua utoto, basi unapokea tu kwa sababu nimejifunza michezo tu, unaimba huko na wenzako, lakini walau ilinifikisha sehemu fulani ya utambuzi wa masuala ya kimuziki, hasa nota na matumizi ya vifaa vya muziki. Ndio.
Ni level ipi sasa ambayo ulipoanza kujifunza kwa undani zaidi uliona sasa hapa nimepata kitu?
Ya baada ya shule ya msingi, enzi hizo ukitaka kwenda seminari kwa jimbo letu ilikuwa lazima usome pre-form 1. Kwa hiyo nilipokuwa pre-form 1 tulipata pia walimu, ambapo sasa pale ndio walikazia ile elimu yangu niliyotoka nayo shule ya msingi. Kwa hiyo kutoka pale nikawa na uwezo tayari wa kusoma karatasi za muziki.
Ukawa na uwezo wa kusolve ukiwa seminari pre-form 1.
Ndio. Pre-form 1 sasa, hata form 1 sijaanza.
Ulikuwa na uwezo wa kufundisha sasa, unaweza ukawaita wenzio kaeni hapo no.
Yani kutoka hapo ilikuwa tayari sasa nina uwezo walau wa kusoma zile muziki. Ndio.
Sasa kwa namna ya pekee kabisa tutambue ni mwalimu yupi ambaye unamkumbuka kwa namna ya pekee kwamba huyu ndo alinisogeza sasa katika kunionyesha mwanga wa hiki ninachokifanya sasa.
Tukiwa pale pre-form 1 alikuwepo mwalimu anaitwa Mkalagale, ni katekista. Kwa hiyo alisaidia sana, alipewa kipindi kabisa. Kwa hiyo wale ambao tulikuwa na hamu hiyo ya kufahamu muziki tulijifunza kwake. Katekista Mkalagale ambaye bado yuko pale, yeye anafundisha pia chuo cha makatekista na anasaidia wengi kwa kweli katika somo la muziki.
Ndio.
Lakini pia walikuwepo wale walezi wetu kipindi hicho mafrateli, lakini sasa hivi tayari ni mapadri. Padri Fidelis Mwisongo naye alikuwa tayari ana ufahamu wa muziki, kwa hiyo akatusaidia pia kwa namna moja au nyingine.
Naam, baada ya kujua sasa na kuanza kufundisha, bila shaka ulianza kufundisha ukiwa hapo hapo seminari, pre-form 1.
Nikiwa pale, kwa sababu pia kulikuwa na makatekista wanaofahamu muziki, basi sisi wadogo tulikuwa tu ni kujifunza kuimba na kufanya mazoezi binafsi.
Ndio.
Ila kwenye swala la kufundisha haikuwa zaidi.
Ni lini sasa ulianza kupewa nafasi ya kufundisha?
Nilianza kufundisha nilipokwenda kidato cha kwanza St. Peter's Seminary.
Ndio.
Ilitokea kipindi fulani hapo kuna uhaba wa walimu, basi tukaanza hapo na baadhi ya wenzangu ambao tulitoka nao hapo katika chuo hicho cha malezi wanaita pre-form 1, ndio tukaanza kidogo, sio sana, kidogo kidogo. Lakini mziki katika kufundisha ulikuwa zaidi kwa sababu sikumalizia St. Peter's kidato cha 4, nilihamia Dar es Salaam, Mbagala pale St.
Ndio.
Anton's Sekondari. Na kwa kuwa tayari nilikuwa na hiyo hamu ya kuimba, nikajiunga na kwaya ya Mtakatifu Anton kule Mbagala, Anthony wa Padua Mbagala.
Antonio Padua. Ndio.
Na kwa kweli nilijiunga, ile ni kwaya kongwe kipindi hicho, kulikuwa na watu wazima kweli kweli. Nilikuwa mdogo peke yangu, tena mdogo kwa maana halisi, pre form 1 to form 2
Ndio. Unakutana na watu wazima.
kabisa. Kwa hiyo pale sasa ndipo ambapo nilikuwa hasa katika kufundisha muziki. Ndio.
Ni sababu ipi ambayo ilikufanya ukatoka seminari Ukiwa kidato cha ngapi? Ulitoka ukiwa kidato cha ngapi pale seminari?
Nilitoka pale nikiwa kidato cha pili baada ya Pasaka hivi mwezi wa 4 hivi.
Ni nini
Wazazi wangu walikuwa walimu katika chuo cha ualimu hapo Kigurunyembe Morogoro. Na hivi walipohama basi kuna changamoto zile za kifamilia ambazo zilinitoa hapo na kuhamia Dar es Salaam. Ndio.
Tukumbuke kwamba mtu akienda kusoma seminari, wazo ambalo linampeleka seminari huwa ni wito wa upadre.
Ndio.
Sasa kwako nafikiri ilikuwa hivyo pia.
Ndio.
Sasa kutoka seminari kwenda shule ya kawaida kwako haikuleta shida?
Kwa kweli haikuleta shida kwa sababu nilibaki na wazo hilo na hatimaye imekuwa.
Hongera sana.
Ingeleta shida basi yawezekana ningepotelea katikati hapo.
Ulipata ugumu gani kuwa miongoni mwa kwaya ambayo wewe ni mdogo na kuna watu wakubwa zaidi ambao wamekuzidi sana umri?
Kwa kweli kwa jinsi walivyonipokea sikupata ugumu wote. Nakumbuka tu siku hiyo nimetoka hosteli, nilikuwa nakaa hosteli. Sifahamu kanisa liko wapi, ila walinielekeza tu. Kwa hiyo nikapanda daladala kuelekea parokiani. Nikakutana na mwanakwaya mmoja getini. Nikamwelezea mimi ni nani, nimetoka wapi na hamu yangu ya kutaka kuimba. Akaniambia na mimi naenda kwenye mazoezi, twende kwenye kwaya yangu.
Ukasema sasa ndio hii sasa.
Kabisa. Kwa hiyo tukaelekea.
Sasa baba, ulipofika pale kwaya Mtakatifu Anthony wa Padua, tukumbuke kwamba huku ulianza kupata idea ya muziki kidogo, ingawa ulikuwa upate nafasi ya kufundisha sana.
Ndio.
Kwaya Mtakatifu Anthony wa Padua ilikuwa na mchango kiasi gani kuhakikisha kwamba unaendelea kukua? Uliwashirikisha kwanza hiyo ni nani, hiyo dhamira yako ya kuendelea kujifunza muziki?
Hapana, nilipofika pale nilikuwa tu mwimbaji wa kawaida sauti ya tatu, lakini pia nilikuwa napiga ngoma. Baada ya muda fulani, mwalimu ambaye alikuwa pale, kwa kweli jina limenitoka, alipata changamoto kidogo akahama pale. Lakini kulikuwa na mwalimu mwingine pia ambaye alikuwa ni mwanafunzi.
Ndio.
Ila yeye alikuwa amenizidi kiasi fulani.
Amekuzidi uwezo au umri?
Uwezo, umri na uwezo wa kusoma mziki.
Ndio.
Kwa hiyo nilipoona anahangaika peke yake, tunatumia muda mrefu katika kujifunza, ndipo nikamueleza na mimi nafahamu ila katika hatua hii fulani.
Level hii.
Kwa hiyo sasa alichokuwa ananisaidia, nyimbo za wiki inayofuata ananipa wiki hii.
Haili ukasolve mapema.
Napitia mapema, nikishamaliza na kwenda namuimbia, anasema
Au unamwimbia kwanza yeye. Anakusema upo perfect.
alafu anasema sasa kafundishe. Kwa hiyo sasa ile kusoma karatasi za mziki mara kwa mara baadaye ikawa inanijengea uwezo, na kwa kweli pale ndipo ambapo sasa baada ya muda pia nikaacha kuchukua karatasi za wiki ijayo.
Au unakutana nayo pale pale na unafundisha vizuri.
Nakutana nayo pale kabisa.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Hongera sana. Na baada ya kuanza kufundisha pale, tukumbuke kwamba wewe umesema ulikuwa na umri mdogo sana na watu ambao wanaimba ile kwaya ni watu wazima sana ambao wamekuzidi sana umri.
Ndio. Ndio.
Mapokeo yao yalikuwa ni wapi?
Walinipokea vizuri. Walinipokea vizuri. Yaani hakukuwa na shida kwamba huyu ni mdogo.
Kama tunafundisha na mtoto mdogo bwana, wewe inakuwaje?
Haikuwa na shida yoyote.
Walikupokea vizuri.
Vizuri sana, na walikuwa wanafurahi kila tunapoenda ziara fulani, wananitambulisha kama mwalimu.
Kama mwalimu.
Kabisa.
Hongera sana baba.
Walikuwa wananitambulisha kama mwalimu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana, pale ndipo muziki wangu ukashamiri.
Sasa tangu tumeanza kuzungumzia safari ya maisha ya kimuziki, tunazungumzia kuhusu nota peke yake.
Ndio.
Lakini tunafahamu tofauti na ufundishaji ambao umekuwa ukifundisha kwaya, lakini pia ni organist, unapiga kinanda.
Ndio.
Hii safari yako ya upiga kinanda ilianzia wapi? Ukiwa pale pale Anthony wa Padua au baada ya kutoka pale au kabla ya hapo?
Safari pia ya kutumia vyombo, sio tu kinanda, vyombo vya muziki mbalimbali, ilianzia tena kule kule kwenye nilipokuwa shuleni
Primary au pre-form 1?
primary.
Okay.
Tulipokuwa pale parokia yetu, kwa sababu ilikuwa ndani ya chuo cha ualimu, kulikuwa pia na wanachuo wanaofahamu muziki, wanafahamu kutumia hivyo vyombo. Kwa hiyo walipokuwa wanaona nikiwa katika umri ule mdogo nina hamu ya kujifunza, basi wakawa wananichukua na kunielekeza kidogo kidogo taratibu.
Fanya hivi.
Kwa hiyo nilikuwa tayari nina ABC ile ya kinanda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo kwenye preform 1 sikujishughulisha sana, kwa sababu hata pale tulipokuwa tulikuwa tu hatuna kinanda, tulikuwa kwa hiyo tunaanzisha tu kwa mdomo.
Mm. Mm.
Na St. Peters nilipokuwa form 1 sio sana pia.
Ndio.
Hata hapo Antonio Padua pia haikuwa sana.
Mm. Kwa sana ilikuwa ni lini?
Ila kinanda sasa nilikuja kujiendeleza, na kwa kweli nilijiendeleza mwenyewe, hakuna mtu ambaye alinisaidia kwa kusema sasa kaa nikufundishe.
Mm. Mm.
Nikiwa kidato cha 5 na cha 6 nilisoma Kasita Seminari.
Shule gani? Okay.
Kule sasa ndo nikaamua kwa kuwa tayari nina idea nianze sasa mazoezi serious binafsi.
Mm. Binafsi. Nini sasa msaada wako ulikuwa ni mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa nikawa nakumbuka mazoezi yale ambayo walikuwa wananipa zamani.
Mm.
Nikiwa kule nilikuwa nafanya hayo. Lakini pia katika familia yetu basi kakaangu ninayemfuata naye ni mwanamuziki, nilikuwa namuona akifanya mazoezi nyumbani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo yale mazoezi na baadaye natumia wanafunzi wenzangu kwa kutazama. Unatazama, anafanya hivi na hivi na mimi nafanya hivyo. Lakini mbeleni sasa baada ya kidato cha 6 ndipo nikaanza kutafuta vitabu mbalimbali kwa ajili ya msaada zaidi.
Mm.
Ndio.
Na bila shaka ndio vilivyokusogeza angalau kufikia level ulionayo.
Ni kweli. Nimepitia vitabu vingi. Lakini sasa wakati mwingine kwa sababu ya muda unajikuta kitabu hiki umefanya kidogo, hiki kidogo, hiki kidogo.
Mm. Mm.
Ndio.
Vilikusaidia kwa kiasi kikubwa lakini.
Kikubwa sana.
Sasa ni uliaminiwa vipi? Kwa sababu tunafahamu angalau ungekuwa na mwalimu ambaye anatambua nina mwanafunzi ambaye namfundisha, pengine angekuwa anaweza kukupa nafasi ya kucheza kwenye maadhimisho au kwenye matukio mbalimbali. Lakini wewe unasema umejifundisha mwenyewe kupitia vitabu na nini. Watu walikuamini vipi au walimu walikuamini vipi kwamba una uwezo wa kufanya katika maadhimisho?
Ya baada ya muda miezi kadhaa mitatu minne nikiwa kule Kasita Seminari, nikawa na uwezo tayari wa kuanza kucheza kinanda kanisani.
Kupiga wimbo mpaka ukaisha na nini? Mm.
Kwa hiyo nilianza kucheza kinanda kule seminarini.
Mm.
Na kipindi hicho kulikuwa na kupishana kati ya O level na A level.
Mm.
Tukikumbuka ratiba ya zamani kidogo.
Kupishana kwa maana ya
Yani sio kama sasa hivi wote wanafungua shule pamoja na wote wanafunga pamoja.
okay. Okay.
Zamani ilikuwa mnajikuta A level mko peke yenu shuleni.
Mm. Mkiondoka wanakuja O level.
Yani mnakaa kwa pamoja muda fulani mchache hivi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa kipindi kile tukiwa A level peke yetu, ndipo hasa na mimi nikawa natumia kipindi hicho. Kwa sababu pia nakumbuka walikuwa wacheza kinanda wawili, kwa hiyo na mimi pia nilikuwa napata nafasi.
Mm. Mm. Sasa kwa mara ya kwanza umecheza kinanda kwenye adhimisho la Misa Takatifu baada ya majiundo binafsi ambayo umeyafanya, wewe kama ulijisikiaje?
Ndio. Kwanza hofu. Kama ilivyo katika mambo mengine unapoanza unakuwa na hofu.
Mm. Mm.
Wakati mwingine batani zile uzioni za kinanda lakini zipo pale.
Uzioni, lakini zinaonekana. Ndio.
Hivyo baada ya muda basi unakuwa na ule kujiamini tunasema.
Mm. Mm.
Unajiamini na hapo ndipo kuna kuja kukua.
Kwa siku ya kwanza ile ulikosea sana.
Kabisa. Yaani unakosea hadi unasema sasa hivi ni mimi, mbona nimefanya vizuri zoezi?
Mm. Lakini kabla ya hapo ulifanya zoezi vizuri kabisa na ukapiga vizuri.
Tena sio zoezi tu peke yangu, na watu wakaimba.
Kwenye mazoezi kabla ya adhimisho lenyewe.
Kabisa.
Kwenye adhimisho kabla hata ni uzioni.
Hazionekani.
I say hiyo ilikukatisha tamaa kiasi gani? Au ilikupa moyo kiasi gani wa kuendelea kujifunza zaidi?
Kwa kweli yani nilishalelewa hivyo, sio mtu wa kukata tamaa. Na washukuru pia wazazi wangu walinilea katika namna hiyo, kwamba kujaribu ndio njia ya kukua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika kila kitu basi nakuwa mtu wa kujaribu, kujaribu bila kukata tamaa.
Mm. Sasa comment za wale ambao walikuwa wanaimba wakati unapiga kinanda baada ya misa zilikuwa za kukutia moyo au ndo kukukatisha tamaa au umetupoteza bwana?
Kwa wanafunzi hakukuwa na shida, ila kwa walezi Basi walau changamoto mbili tatu kusema kama hujui kwa nini ulienda na nini.
Mm. Mm.
Ila kwa kuwa nilikuwa ni mtu huyo asiyekata tamaa, niliendelea na baadaye wakaona kumbe ni sehemu ya kukua.
Ilienda kukupa nguvu. Na mtazamaji wa Jugo Media, kama nilivyokuambia tangu awali, bado tupo na Padri Benedict Soko ambaye ni paroko wa parokia teule ya Mtakatifu Agnes, Jimbo Katoliki la Morogoro. Kama nilivyokuambia, tofauti na wito huo wa kikasisi ambao yuko nao, pia amejaliwa talanta mbalimbali ambazo anaendelea kuzitumia kwa sifa na utukufu wa jina lake. Tupo naye hapa akiendelea kutushirikisha namna ambavyo alifanya majiundo aliyomfikisha mpaka hapa ambapo sisi tumepata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu. Tuendelee kujifunza mengi kutoka kwake. Usitoke kando ya skrini mwako ili uendelee kujifunza mengi yahusuyo muziki na maisha mengine ambayo anaendelea kutushirikisha. Padri Soko, tofauti na upigaji kinanda ambao umetueleza kwamba ulijifunza, tofauti na wa muziki kwa namna ya kufundisha kwaya ambao unaendelea kufanya, lakini pia ni mtunzi wa muziki mtakatifu. Hiyo safari yako ya utunzi ilianzia wapi?
Safari yangu ya utunzi ilianzia huko huko Kasita Seminari.
Ndiyo.
Kutokana na changamoto sasa ya walimu, mnajikuta mko kidato cha 5 na cha 6, hakuna mtunzi, zinahitajika nyimbo fulani fulani. Basi kwanza tulianza tu ile ya kawaida, kwamba unatunga wimbo, unajitahidi tu kusiwe na mgongano kabla ya elimu sasa yenyewe ya utunzi.
Ulikuwa tu unapachika pachika nini watu waimbe basi.
Namna hiyo. Kwa hiyo nilianzia huko. Na baadaye nilipokuwa narudi likizo, basi zile nyimbo namshirikisha kakaangu, na yeye ndo sasa akaanza kunielekeza taratibu.
Kwamba hapo unafanya hivi.
Hapo unafanya hivi, hapo unafanya hivi. Lakini pia niendelee mbele katika safari hiyo ya utunzi. Nilibahatika mimi kukutana na walimu wakubwa. Mfano nikiwa pale kwaya Mtakatifu Anthony wa Padua.
Mbagala.
Pale nilishakutana na mwalimu Ndumbaro, ila sikumbuki ni Ndumbaro yupi jina la mwanzo. Alikuwa tu mtu mzima tayari.
Ndiyo.
Ila pia nilikutana pale na marehemu Blackman.
Black man apumzike kwa amani.
Na kwa kweli wengine nimesahau majina yao ambao walikuwa wakija pale. Nakumbuka kipindi fulani mwalimu Ndumbaro tunafika katika Dominika asubuhi, ndipo anachora tu baa kadhaa pale tunajifunza wimbo wa katikati.
Pale pale. Na unaitika vizuri kabisa.
Kwa hiyo ile ikanitia moyo, kumbe inawezekana.
Inawezekana.
Kwa hiyo hata nilipokuwa sasa nimekwenda Kasita huko, tunapokwama wimbo wa katikati na nini. Kwa hiyo na mimi nikawa najaribu sasa kufanya hivyo.
Chap chap tu pale.
Sasa sisi tulikuwa tunafanya kwa sababu pale kulikuwa na kitengo wanaita kitengo cha muziki. Kwa hiyo tunafanya, tunajifunza kwanza wenyewe. Tukiona umeitika vizuri ndipo tunakwenda kufundisha kwa wengine.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna hiyo, na baadaye sasa wazazi wangu walipohamia Dar es Salaam walikuwa wanaishi Yombo Vituka.
Yombo Vituka ndio.
Na kipindi hicho kabla hata kanisa halijajengwa, kipindi hicho kilikuwa kigango cha parokia ya Kiwalani, Yombo Kiwalani. Mara moja tukatangaziwa kwamba sasa tunataka tuanze kusali kigangoni, misa zitakuwa hapo hapo, kwa hiyo mwanzishe kwaya. Nakumbuka ile
Kutoka Kiwalani sasa kwenda Vituka.
siku ya kwanza ile tumetangaziwa, jamani, wanaotaka kujiunga kwaya siku fulani tukutane. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa mwanaume peke yangu. Nilikuwa mwanaume peke yangu, wengine wote wakina mama. Na ndipo hapo ikaanza kwaya ya Kigango ambayo baadaye ikafahamika kama BMM
Na kwa BMM, kwa hiyo ni miongoni mwa waanzilishi wa
kabisa. Kwa waanzilishi siku ya kwanza kabisa ile inaanza ile kwaya.
Aisee, na mtazamaji wa Jugo Media, kama ulikuwa ufahamu, mwenyewe nimekuwa surprised sana. Kuna kwaya inaitwa Bikira Maria Mama wa Mungu, Yombo Vituka.
Ndio.
Kwaya maarufu kweli kweli ambayo inafanya vizuri kweli katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Tupo hapa na mwanzilishi wa hiyo kwaya. Na inawezekana wewe ndio ulikuwa mwalimu pia wa kwanza baada ya kujitenga sasa kutoka Kiwalani kuja Vituka.
Hapana. Baada ya kikundi sasa kuanza, Paroko akawa ametutafutia mwalimu, naye ni marehemu Mzee Mwagama, mkongwe kabisa.
Mm. Ah, okay, apumzike kwa amani.
Lakini tulipoanza basi alipojua kwamba na mimi ninafahamu sasa, tukawa tunashirikiana.
Mm. Ah, kabla ya pale alikuwa hajui kwamba wewe una okay.
Kama kawaida unakaa kwanza kimya kusoma upepo.
Eh.
Basi baadaye alipofahamu tukawa tunashirikiana.
Eh. Mm.
Baadaye akaja Mwalimu Agustino Kinunda, kwa sasa hivi yuko Iringa.
Ndiyo.
Na yeye sasa alinisaidia mno. Alinisaidia mno kwa sababu yeye alikuwa ananitia moyo sana. Ananiambia hatuna wimbo, tunga wimbo katikati.
Mm.
Naambia mwalimu, sijasoma bado mimi mambo haya.
Anakwambia tunga hivyo hivyo.
Anasema tunga tu, zikishakaa tutaziweka vizuri.
Eh.
Kwa hiyo baadaye sasa na yeye akanisaidia kidogo pamoja na vitabu.
Mm. Mm.
Ndio.
Ilichukua muda gani kuanza sasa kutunga ukiwa perfect na wewe mwenyewe unaamini kwamba hiki nilichokutunga mimi ni sahihi, achana na kupeleka kwa wengine ili wakague?
Kwa kweli ilinichukua muda kwa sababu kabisa nilianza utunzi sasa nikasema kwamba na mimi natunga nikiwa seminari kuu.
Mm. Mm. Seminari kuu ipi?
Seminari kuu Ntungamo Bukoba.
Mtungamo, Bukoba, ndio.
Kule sasa ndo nikaanza rasmi baada sasa ya kupitia vitabu, kujua kanuni na namna gani.
Mm.
Kwa hiyo kule sasa ndo nikawa natunga sina wasiwasi. Baada ya hapo nikaendelea hivyo nikiwa Segerea, lakini baadaye Peramiho.
Mm.
Na huko pia nikajiendeleza kimuziki kwa sababu Peramiho walau na wenyewe wako makini sana katika mambo ya muziki.
Okay. Ndio. Mm. Mm.
Ndio.
Ni kwa namna ya pekee unakumbuka wimbo wako upi ambao unautambua kama ni wimbo wako wa kwanza kutunga, tofauti na zile ndogo ndogo za katikati sijui na nini, kwamba sasa huu ndo nilitunga na mimi nikaona kwamba nimetunga nikiwa na uhakika.
Ipo zaburi moja.
Mm.
Ngoja nijaribu kukumbuka vizuri.
Mm. Lakini nao ulikuwa ni wimbo wa katikati.
Ulikuwa wimbo wa katikati.
Eh.
Wimbo wa katikati kwa sababu sijatunga nyimbo nyingi labda za komunyo na sadaka au nilianza tu na nyimbo za katikati na mwanzo.
Mm. Mm.
Nilianza na nyimbo hizo. Baadaye ndipo sasa Pasaka kidogo, Shukrani, Komunyo, sadaka, ila chache mno.
Mm. Mm. Mm.
Mimi zaidi ni kwenye zaburi,
Zaburi, wimbo wa mwanzo.
mwanzo pale na shukrani kidogo.
Mm. Mm.
Kwa kweli ile zaburi imenitoka.
Mm.
Ila nikikumbuka basi katika mazungumzo haya nitakushirikisha.
Ndiyo. Sawa. Tunafahamu baba wako, tunao watunzi wengi sana ambao wanafanya vizuri sana kwa kufanya huu muziki mtakatifu ambao tunaendelea kuishi.
Ndio.
Labda kwa namna ya pekee katika safari yako hiyo ya maisha ya kimuziki, kuna mtunzi yoyote kati ya hao waliopo au ambao wametangulia ambao walikuvutia sana kuingia katika maisha hayo ya kimuziki?
Kabisa, kwa sababu chochote unachokifanya kunakuwa na mtu au kitu fulani kimekushawishi.
Mm. Mm. Mm.
Katika safari hii ya kusoma mziki, unapitia nyimbo za watunzi mbalimbali. Kwa kweli niliguswa na watunzi kadhaa, hasa wale wa zamani, kwa kuwa ndo kipindi hicho sasa ndo tulikuwa tunakutana nao.
Mm.
Utunzi wa Mwalimu Mgandu,
Mgando.
Siote, lakini kina Songoro hawa Ntapambata.
Mm. Tapambata.
Unasoma nyimbo zao unaona kweli zinaingia moyoni.
Mm.
Kwa hiyo hao sasa ndio wakanifanya unajaribu kuona utaalamu wao, basi na sisi tukapita walau kwenye njia hizo.
Mm. Mm. Kwa namna ya pekee pia unajivunia mafundisho yao, ingawa sio mafundisho ya moja kwa moja, kwa sababu muziki tunajifunza kwa namna mbalimbali, aidha kwa kuona, kwa kufundishwa physical, kwa kuona tungo za wenzetu na kwa namna nyingine nyingi ambazo tunazo. Wewe kwa namna ya pekee umejifunza kwao kupitia tungo zao, au ushawahi kutana na mmoja wapo kati ya hao?
Sijabahatika kukutana na yeyote, lakini kwa kweli tungo zao na wengine walishaandika kanuni kadhaa kadhaa, nilibahatika kukutana na machapisho yao hayo.
Mm. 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 Mm.
Kwa kweli yamesaidia sana.
Father, hongera sana.
Yamesaidia sana. Asante sana.
Hongera, tunakupongeza kwa namna ambavyo umeendelea kujitoa Ni mdau mzuri wa muziki. Mimi nimefika hapa Morogoro lakini nimesikia kwamba ni mdau mkubwa sana wa muziki mtakatifu. Tuna wewe pia, tunaye Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe. Ni wadau wakubwa sana wa muziki mtakatifu Jimbo Katoliki la Morogoro.
Yupo Father Luko pia, na ni mtunzi mzuri sana.
Yuko Father Luko pia. Oh. Aisee, hongereni sana. Maisha yako ya kimuziki na maisha ya upadre, kuna namna ambavyo unashindwa kuishi vizuri maisha yako ya kitawa kwa sababu ya maisha ya kimuziki, au kuna uhusiano gani kati ya maisha yako ya kitawa na maisha ya kimuziki?
Nikiri wazi kwamba muziki unanisaidia sana katika utume wangu. Kwanza unaniweka karibu na waamini, lakini pia muziki unanipa faraja.
Ndio.
Wakati mwingine kama hauna cha kufanya hivi unajikuta mpweke. Kwa hiyo muziki unanipa faraja. Wakati mwingine nakaa kusoma nyimbo, nakaa kucheza katika kinanda. Kwa hiyo napata faraja pia. Lakini zaidi sana ni ile kuniunganisha na waamini. Wanapokuona unafundisha kwaya wanaona huyu ni mwenzetu. Wanapokuona kwenye mazoezi unapiga kinanda wanaona ase ni mwenzetu.
Ndio.
Ndio.
Hali ya muziki kwa Jimbo Katoliki la Morogoro, wewe kama tofauti na mwanamuziki, kama kasisi sasa unaizungumziaje?
Kwa kipindi kirefu tulikuwa nyuma kama jimbo, lakini kwa sasa hivi basi kuna mwamko mkubwa. Mwamko mkubwa sana wa kimuziki, na huu unachangiwa pia na baba askofu wetu. Yeye kwa kuwa mwanamuziki basi anaamsha hiyo ari pia kwa wanamuziki wa jimboni kwetu. Kwa hiyo kuna huo mwamko na ukuaji wa muziki, niseme hivyo. Muziki kama taaluma, lakini katika masuala ya kwaya kuna mwamko mkubwa sana na tunazidi kupiga hatua, haturudi tena nyuma. Ndio.
Hongereni sana sana baba.
Asante sana.
Mnafanya jitihada yoyote kuhakikisha kwamba hiyo hali hairudi tena nyuma, inazidi kwenda mbele?
Jitihada zinafanyika. Jitihada zinafanyika katika parokia zetu, katika dekania zetu na ngazi ya jimbo. Katika parokia tunahamasishana hasa kama mapadri walau kuwasapoti waimbaji wanakwaya, kuwasapoti wanamuziki wetu pale inapohitajika na wanapoweza. Wakati mwingine kweli unahitajika msaada, ila unakuta hauwezi kufanyika vile wanavyotaka, lakini inachowezekana tunafanya. Semina pia zinatolewa kwa wanakwaya na wanamuziki na walimu, matamasha mbalimbali ndani ya parokia, kidekania na kijimbo. Kwa hiyo hayo yanaleta ile morali tunasema kwa wanakwaya wetu, walimu pia na wanamuziki wote kwa ujumla. Kama tukitazama katika matamasha yetu sasa hivi yanahusisha kwaya na gitaa na violini na kinanda, tarumbeta. Hii kwa hiyo inagusa wanamuziki wote kwa ujumla. Ndio.
Kwa maoni yako nafikiri kwaya zetu zinawajibika ipasavyo?
Sehemu moja wanafanya vizuri, sehemu nyingine bado tuna kazi ya kuendelea kuwahamasisha ili kwamba wafikie pale ambapo kwanza wao wenyewe wanatamani kufika, lakini sisi pia kama mapadri wao, wachungaji wao, tunatamani wao wafike. Wakati mwingine wanatamani kufika, lakini sasa kwa namna yao wanalegalega, wanashindwa kufika. Kwa hiyo lazima tuwahamasishe zaidi, tuwashauri, tuwatie moyo ili wafike.
Ndiyo. Ndiyo. Hongera sana baba. Hapa parokiani kwako kuna kwaya ya watoto ambayo kimsingi katika jimbo hili Katoliki la Morogoro imeonekana kufanya vizuri kabisa, nafikiri tofauti na kwaya za watoto nyingine nyingi ambazo zipo.
Asante sana. Ndio.
Labda kwanza nikupe hongera kwa malezi mazuri na kwa usimamizi mzuri ambao unaendelea kuwasimamia watoto. Unajua kuna tamasha la Yesu ni Mwema kule Dar es Salaam. Ni tamasha kubwa sana kwa jimbo la Dar es Salaam na Tanzania nzima bila shaka. Sasa ukiona mpaka kwaya yako ya watoto inapata nafasi ya kushiriki kwenye lile tamasha, maanake sio haba. Kuna kazi kubwa sana ambayo imefanyika. Hongera sana kwa malezi. Ni mbinu zipi ambazo unazitumia baba kuwaweka watoto karibu na Mungu kupitia utume wa uimbaji kwa manufaa ya parokia zingine tujifunze kutoka kwako?
Asante sana.
Watoto sio tu kwenye kwaya, kwanza wanahitaji kuhamasishwa kutoka kwa wazazi na walezi wao. Kwa hiyo kwanza tuna hiyo ya kuwahamasisha walezi na wazazi kushirikiana na kanisa katika malezi, kwa sababu wao ndo wanawaleta kanisani. Bila wazazi na walezi huwezi kupata watoto.
Kweli.
Kwa hiyo kwanza, mara kwa mara tunaongea na wazazi na walezi, tunawahamasisha, na wao sasa wamepata huo mwamko kwamba watoto wakapate mafunzo. Kwa hiyo pamoja na kwaya wanapata mafundisho mbalimbali ya kiimani na maadili wanapofika kanisani katika vipindi vyao. Sasa tukija upande wa kwaya, walezi waliopo wao wenyewe kwanza tayari wamejengeka katika hali hiyo ya kupenda uimbaji, ya kupenda kwaya.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kushirikiana na walezi hao ndipo tukaingiza sasa hamu hiyo ya uimbaji kwa watoto. Hata sasa hivi kwamba wao wenyewe wana hamu hiyo, sio kulazimishwa tena. Yaani wakisikia habari ya kuimba ni wao wenyewe wanakimbilia swala la kuimba.
Kwa sababu ya misingi ambayo mmewatengenezea. Ndiyo.
Kwa hiyo walezi wamesimama imara, wanapenda kazi yao, wanapenda utume wao, na sisi tunawaunga mkono kwanza kama mapadri, kwa sababu tuko mapadri wawili hapa, lakini halmashauri ya walei pia inawaunga mkono, lakini pia wazazi na walezi. Na tunavyozidi kusonga mbele, tumepata kundi la marafiki
Marafiki wa watoto wa parokia hii.
wa watoto, marafiki wa Utoto Mtakatifu, parokia Teule Mtakatifu Agnes, ambao wako ndani ya parokia, nje ya parokia na hata nje ya jimbo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hao pia wanatuunga mkono kwa kiasi kikubwa, hasa linapokuja swala labda ya kusafiri, uniform, sare hizi na namna nyingine yoyote. Kumbe sasa tuna familia kubwa ambayo sasa inawafanya watoto na wenyewe wanajisikia kwamba walezi wetu, wazazi na wengine wana kabisa.
Wapo karibu na sisi. Hongereni baba, hongereni, mnafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Naona hata mwitikio wa watoto wenyewe umekuwa ni mkubwa. Nafikiri wao pia ni mabalozi wa watoto wengine ambao wako nyumbani, kwa sababu kwa wingi ambao nauona ni kazi kubwa mmeifanya kuhakikisha kwamba mnawaleta karibu na wanapokea ule mwito wenu na mafundisho ambayo mnawapa. Kwanza hongereni sana katika hilo. Kuna changamoto ya pekee ambayo mnapata katika kuendelea kuwaweka karibu na kuwalea katika misingi hiyo?
Asante sana.